Habari za Pasaka, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, nikitumai unasherehekea kwa utulivu hapo nyumbani kwa uzingativu wa kanuni za kukabili homa ya korona. Ajira nyingi zimetatizwa na homa hii iliyokita kambi katika mazingira tunamofanyia kazi, na si siri kwamba vipo vilio katika sekta mbalimbali kuhusiana na uchumi kuwasukuma vijana katika kona hatari. Ila ninachoking'amua ni kwamba sekta ya ufundi ina matumaini japo kiduchu kwa waliojifunza nyenzo za kujipa riziki kupitia ufundi. Hii leo kipindi cha Dau la Elimu kinakuletea mazungumzo ya matumaini kwa vijana kwamba hapajaharibika jambo ikiwa tutachangamkia masomo ya ufundi, uwe msichana au mvulana. Jopo langu ni Daktari Juma Mukhwana. Juma Mukhwana, afisa mkuu wa mamlaka ya kitaifa ya ubora wa viwango vya kufuzu katika taasisi za elimu, yani Kenya National Qualifications Authority, KNQA. Niko naye Dickson Inyambuhu ama Inyambuhu, msajili katika chuo cha ufundi cha Orthodox huko Riruta. Na kisha tunaye binti Ruth Omae, mwanafunzi wa ufundi. Hujambo na karibu. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno, nahodha wa kipindi cha leo. Kwanza ningependa kusalimia kwa mbali ndugu Juma Mukhwana, kama unanipata. Hujambo ndugu yangu?
Asante jambo Frank, I hope you are keeping safe. Niko mzima.
Yes, nashukuru, ninajitahidi sana kwamba ili corona bwana ipitie mbali. Kwa kutambulisha tu, labda tuelezee kwamba KNQA ni nini?
Asante, asante Frank, na nataka kusalamia wewe na kusalamia wafuasi wetu wote ambao wanatusikiza kutoka pande zote za Kenya. Nataka kusema ya kwamba vile tunaanza, tunajua wote tuko na shida ya corona na tufuate maagizo ambaye rais wetu ametupea na Ministry ya Health ili tuzuie hii ugonjwa ndio tuweze kuamka. Nikikuja mimi ni mkurugenzi mkuu wa Kenya National Qualifications Authority. Kenya National Qualifications Authority ni shirika la serikali katika Wizara ya Elimu. Imeanzishwa hivi karibuni ili kuhakikisha ya kwamba elimu ile tunapata ni elimu ya hali ya juu na pia ni elimu ambayo inawezesha Kenya kutoa shahada ambazo ni za kimataifa. Kwa hivyo kazi yetu mingi ni kwanza tumeset standard ama kiwango ya elimu ambayo inatakikana kufanyika. Wacha nifafanue kidogo. Ndugu yangu Frank, hapo nyuma tulikuwa na watu, ulikuwa unaenda kusoma unapewa kitu inaitwa diploma, lakini tukiangalia hiyo diploma, tulikuwa na diploma saa ingine ukifanya ya KNEC inakuwa ya miaka 3, saa ingine ukienda university tulikuwa na diploma ya miaka 2, ingine hata ya miezi 6. Sasa hivi tumesema ya kwamba katika viwango tumeweka elimu ya Kenya katika viwango mingi, na tumesema ile kitu inaitwa diploma katika Kenya lazima ifanane namna hii, iwe ya KNEC, iwe ya KASNEB, iwe ya university. So tumeweka kiwango na quality ambayo lazima ifikiwe ndio hiyo kitu iitwe diploma. So kitu yetu muhimu ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka quality ya masomo yetu ikuwe mzima, alafu pia tunafanya kazi ya kuequate, ya kulinganisha hii masomo ambayo umepata hapa Kenya na ulimwengu wote. So tunaangalia yale ile certificate umepata, tunaulizana sasa, ikiwa kwa nchi ya China iko kiwango gani, ukiwa Rwanda hii inalingana na qualification gani huko, ukiwa South Africa. So inasaidia Wakenya kujua ya kwamba ile masomo ambayo umepata na ile certificate ambayo inapata katika Kenya iko kwa hii level, na ni kwa sababu imefikiwa ile kiwango ambayo KNQA imesema, na internationally inalingana na qualifications zingine kwa njia hii. So inarahisisha kama unataka kwenda kusoma nje ama unaenda kwenda kutafuta kazi, inakuwa rahisi kwa sababu hizi level zetu tumesha define na tumeambia wengine na wale.
Naam, asante sana, asante kwa kitambulisho hicho kizuri sana. Kwa hivyo ningependa basi tuende moja kwa moja kwenye mada yetu, na hivi leo tunaye msichana ambaye ametupatia kichocheo kizuri tu sisi wa Kenya, wavulana, wasichana, kwamba elimu ya ufundi ni elimu ambayo inakupa mwanya mzuri sana wa kujipa ajira ya kujitegemea na uwe mtu ambaye unaweza you can fit anywhere. Si mwingine bali ni binti Ruth Omae ambaye atatujitambulisha, atuambie kwamba yeye ni fundi wa nini, anajifunza nini. Ruth, ujambo? Ehe, wewe ni mwanafunzi wa nini ama ni fundi wa nini na wapi?
Mimi ni mwanafunzi ninayesomea ICT, teknolojia ya habari, na katika kitengo hichi tuko na nyanja tofauti tofauti ambayo inasaidia katika teknolojia. Na jinsi tunavyojua teknolojia kila uchao hubadilika, saa lazima kila mtu akuwe updated. Katika hii teknolojia ya habari, kuna kazi tofauti tofauti ambazo mtu anaweza kajiajiri ama uajiriwe na serikali.
Ndio.
Si lazima ukue na kiwango fulani. Bora unajua kenye unataka na uko na passion, utajiajiri tu we mwenyewe na utaanza tu maisha yako tu vizuri.
Ruth, naomba uende straight to the point. Wewe ni fundi ama wewe si fundi?
Mi ni fundi wa kompyuta, mitambo.
Fundi wa nini? Hebu tuelezee basi. Fundi.
Mi ni fundi wa kompyuta, mitambo haswa. Tukiangalia katika kompyuta kuna the hardware part of it ambayo lazima utaifungua.
Ndio.
Kompyuta tunavyoijua ina sehemu mbalimbali, kuna the CPU, kuna the motherboard, kuna keyboard, kuna pia the screen itself ambayo lazima uijue nje na ndani.
Yes.
So lazima ukifungua kwa mfano kama CPU kuna waya fulani lazima ujue mahali zinafaa ziwe ndivyo iweze kupeleka moto kwa the computer yenyewe.
Unajua unanifurahisha manake wasichana wengi ukimpa kompyuta anajua tu yeye kubrowse tu, kubonyeza ile keyboard na hajui yale ambayo unayasema kwamba lazima kuwe na hiki na kile na kile kiwe sawa. Endelea mama.
Lazima ujue kompyuta kuiangalia tu hivi, kuna vitu mingi ambavyo huendelea katika kompyuta yenyewe ndivyo iweze kukupa kile ambacho umekiandika.
Ndio.
Kwa mfano kwa keyboard ukitype jina lazima ujue hiyo process ya the output yenye itakupa imefanyika aje. Na kama kompyuta yako tuseme kwa mfano ina overheat, lazima ujue shida ni nini. Lazima kukuwe na fan ambayo itaicool, lazima kukuwe na waya ambazo lazima ziwe zinapeleka the right output kwa kompyuta kama wewe mtumizi.
Ai, output.
Ndio.
Ndio, endelea.
Kama wewe mtumizi ikuwe inakupea kenye unataka. Usikuwe umeandika kitu kama hi alafu inakupatia kitu kama poa sana. Hapo lazima kukuwe na shida ambayo lazima mimi kama fundi ama wewe kama fundi ujue jinsi ambavyo utaitatua.
Ndio.
Ndio.
Asante dadangu, umeongea vizuri na umechambua vizuri. Kwa hivyo wasichana ambao mko pale nje mnapewa changamoto kwamba mnaweza mkawa fundi bora zaidi hata kuliko wanaume. Naja kwake ndugu Dickson Inyambuho ama Inyambuhu, unatamkaje jina lako?
Inyambuho.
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 Inyambuhu.
Ya.
Sawa, sasa ningependa uniambie wewe ni msajili wa wanafunzi katika chuo cha Orthodox, ndio?
Ndio.
Tuelezee ni kozi za aina gani ambazo mnazichangamkia pale za ufundi ambazo mngependa vijana wazichangamkie?
Asante sana Bwana Frank, na nashukuru sana kwa muda ambao umetupa leo. Mimi nimetoka shule ya Orthodox College of Africa ambayo inasimamiwa na Askofu Makarios ambaye ni Mcypriot ambaye yuko Kenya hapa kwa maajili ya kidini, lakini pia ameweza kupatia vijana nafasi ya kujikimu katika kimasomo. Na huko tuko na, ukiangalia TVETA kwa jumla iko na kosi 278 ambazo inatakana vijana wawe wanajihusisha nazo. Sisi kule tunajihusisha na elimu ya walimu, alafu kuna hii elimu ya teknolojia ICT, alafu pia kuna mambo ya fashion and design, alafu kuna mambo ya social work na pia kuna mambo ya business courses. Sasa hii yote inatoa fursa kwa kijana yule yote ambaye angependa kujiunga na masomo, anaweza kuja pale na apate elimu ambayo itamsaidia. Na katika vile umesema Bwana Frank, wakati huu mara mingi sana lazima vijana wajue kujitegemea, na pia kimasomo. Ukitoka shule lazima uweze kutoka pale nje, unaweza jiajiri ama uandikwe kazi.
Na pia ndio nchi iendelee, ndio upate investor wakuje kwa nchi, lazima uwe na the right skills. Kwa sababu kama una the right skills, as much as utataka investors wakuje kwa hii nchi, utapata kuna shida moja. You don't have the right skills ambazo investor atakuja pale. Manpower inakuwa ya muhimu sana. Mara mingi huwa tunasema when you have the right skills, na hii inakuwa asset kwa industrialization. Na vile wakati huu tunaishi katika ile hali ya utandawazi, globalization, lazima ujue kitu ambacho unafanya hapa kinaweza kusaidia vipi pale ulipo, nje ya nchi na pia dunia nzima. Sasa ndio tu hizi kosi ambazo tumetoa kwa vijana na ushirikiano pia wa kiserikali, naona zinasaidia vijana kujisimamia na pia kujua kwamba unaweza soma na uende wafungue kitu chako pale nje na uwe ujiajiri na upate pesa hata kuliko wenye tumeajiriwa maofisi.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ningependa nimrushie mpira huu Daktari Mukhwana upande huo mwingine wa KNQA. Basi tunapozungumzia swala la reforms in the TVET, bila shaka uko na yale ya kutuelezea kuhusiana na mabadiliko yanayoletwa kwa ajili ya kumpa ushawishi kijana wa Jamhuri ya Kenya achangamkie kozi za ufundi, ili wasije wakaona kwamba kozi za ufundi ni za wale ambao walishafeli maishani, kwamba sasa wao wamewachiwa makombo ya kozi, kozi nzuri nzuri ni wale ambao walishaenda chuo kikuu.
Asante Frank. Yes, na kusikia na kusema ukweli, katika nchi hii na katika bara la Afrika, mafunzo ya teknolojia na mambo ya ufundi ilikuwa imechukuliwa kwa vibaya, kwa sababu wa vijana wengi na wazazi wengi wanafikiria ya kwamba unaenda kufanya mambo ya masomo ya ufundi kama ulianguka mtihani. So wale watu wanaenda kwa technical, vile nataka kueleza ya kwamba tukiongea mambo ya masomo ya ufundi tuna viwango mbalimbali ya masomo ambayo wanafunzi wanapata. Ukianzia chini kabisa tuna ile inaitwa Vocational Training Center. Na Vocational Training Centers ni hii ni technical bahari kidogo kidogo tunajifunzia, inapatikana karibu kila ward Kenya hii. Tuko na zaidi ya 2000 na siko devolved kwa county governments. Tukitoka hapo tukipanda kidogo tuna Technical Training Institute. Technical Training Institute ni hizi ni bahali ya kujifunza mambo ya teknolojia, na ni saa hii tulikuwa na karibu 100, na kupitia kwa msaada ya serikali in the last miaka 3 ile imepita, ilikuwa imepitishwa ya kwamba kila constituency lazima ijenge new technical training institute, so 290 of them. Na kwa hiyo 290 saa hii karibu 270 constituencies iko na Technical Training Institute, na hii ni pahali ya kujifunza na bado iko kwa national government. Tukitoka hapo, ndugu yangu, tuko na National Polytechnic. So tuko na kama Eldoret National Polytechnic, Rift Valley Vocational Training Institute, tuko na kama Sikalakala National Polytechnic, Coast National Polytechnic, siko karibu 12 National Polytechnic. Alafu tukitoka hapo tunakuja kwa Technical University. So tuko na universities mbili, tuna Technical University of Kenya na tuna Technical University of Mombasa. Ni kumaanisha ya kwamba Frank, ya kwamba katika mambo ya technical training unaweza anzia kwa village, vile vocational training center, zamani tulikuwa tunaita village polytechnic, na uende mpaka ufike university, kwa sababu tumepeana kiwango ya kwamba unaweza soma ukiendelea kutokea kwa Vocational Training Institute mpaka ufike kwa Technical University of Kenya ama Technical University of Mombasa. Ukiangalia vile nimesema katika hii serikali ya Jubilee, policy ya kwanza ambayo imekuwa muhimu sana ni kwamba tulikuwa tumesema kila constituency ikuwe na technical training institute. Hizo zimejengwa, alafu pia ipewe equipment mpya. Ile kitu ilikuwa inasumbua masomo ya teknolojia hapo nyuma ama ya ufundi ni teknolojia ile ilikuwa inatumiwa ilikuwa outdated, ilikuwa ya kizamani. Sasa wewe unajifunza ndugu yangu motor vehicle mechanic, unapewa picha ya 1970 kujifunza, hautatengeneza Prado ya 2021. So vile tunaongea saa hii kupitia mpango ya serikali ya Kenya na serikali ya China, hizi Technical Training Institute 270 zimepata equipment mpya ya kufunza vijana mambo ya motor vehicle, mambo ya plumbing, mambo ya masonry, mambo ya electrical, hata mambo ya kutengeneza kompyuta na mambo pia ya kuangalia hata simu na pikipiki. So tuna mambo mengi ambayo vijana wanaweza kujifunza sababu equipment imepatikana. Shida ya tatu ambayo tumekuwa nayo katika hizi training institute zetu, tulikuwa na ukosefu wa walimu ama walimu wenye walikuwa wamehitimu kwa kiwango ya chini ya kwamba wanafunzi wao wanapata masomo vizuri. Kwa hii miaka 2-3 imepita, serikali ya Kenya imeandika kupitia Public Service Commission trainers 3,000. Hawa ni trainers ambao wamesomea hizo taaluma za teknolojia ambazo nimesema, na sasa wamepostiwa kwa hizo technical training institutions. La mwisho, zamani ilikuwa ukitaka kwenda Technical Training Institute wewe mwenyewe unajipeleka huko. Saa hii ukitaka kwenda una apply kupitia KUCCPS. Kama saa hii wamefunga, lakini mwezi wa June KUCCPS inafungua. Ikifungua unaweza kuamua uende university ama ukienda, this is the Kenya Universities and Colleges Placement Service, ndio inaitwa KUCCPS. So katika KUCCPS unaweza kuamua unataka kwenda kwa university ama unataka kwenda kwa Technical Training Institute, iwe MTC, iwe bahali ya kujifunza masonry, iwe mambo ya kujifunza nursing, kwa sababu hizi zote, iwe mambo ya kujifunza kama walimu saa hii, diploma in education, hii yote sasa ni taaluma Technical Training Institute. Na ukishajiandikisha katika Technical Training Institute yoyote, saa hii serikali inalipa wewe kwenda huko. So tuna grant ambaye inapeana vile kama umeenda kwa Technical Training Institute kama Kobchoi ama umeenda bahali yoyote, serikali inalipa 30,000 kwa mwaka kwa kila mwanafunzi ambaye ameingia kwa Technical Training Institute. Alafu pia kupitia HELB unapata loan ya 26,000 shillings ya kujimudu mambo ya maisha na transport na nini na chakula. So ni kusema ya kwamba kuangalia ile area ya technical training saa hii imepewa umuhimu na imepewa support kutoka kwa national government, na pia county governments imekuja kusaidia. Tukienda kwa ground tunaona wengine wameleta sasa, wanajenga laboratories kama za kutengeneza cakes, kama za kutengeneza hizo simu, na inasaidia. Na kupitia kwa hii kazi ambayo nimesema Frank, hapo about 4 years, 5 years ago in 2017, 2016 hapo enrollment katika Technical Training Institute zote Kenya yote ilikuwa tu karibu wanafunzi 100. Sasa hivi vile tunaongea namna hii, wanafunzi wamefika zaidi ya 600,000. So hizi reforms tukiona zinasaidia kwa sababu sasa tumefanya ikuwe rahisi, na ile kitu tunataka kusema ni kwamba yale masomo ambayo tulipata kutoka kwa wakoloni ni kwamba ilikuwa kila mtu mmoja wetu avae tai ndio uitwe mtu.
Nikukatizia hapo kidogo, naomba nikukatizie hapo manake kuna binti hapa ningependa achangie sana kwamba yeye akiwa msichana ambaye amechangamkia ufundi, Ruth Omae, tuelezee kwamba kilichokusukuma ukaona kwamba ufundi ama kazi ya mkono, mambo ambayo unashika kwa mkono itakufaa.
Kazi ya mikono ama ufundi niliketi chini hivi nikaipenda kwanza, kwa sababu ni ile kazi yenye ukitembea tu kidogo hivi unaiona iko kila mahali tu. Kwa hivyo uko guaranteed, huwezi kosa kazi.
Ndio.
Juu watu hutumia simu, kuna televisheni, kuna the DVD, the decoders, huwezi kosa kazi. Na kuzitengeneza zinahitaji tu akili tu, uweke tu passion yako huko na unaitengeneza. Na pia masomo tu, ukisoma ujue, pia the internet iko. Kile ambacho hujui unaweza Google uangalie venye inafaa kufanywa na unajua tu.
Ndio.
Ndio.
Na pale katika chuo chenu cha Orthodox pale naambiwa kwamba mko chini ya ufadhili wa Askofu Andreas Makarios ambaye yeye ni mfadhili, ni mhisani ambaye ameamua kutoa mkono wa msaada kwa watoto ambao huenda ikawa wanatoka katika jamii ambazo hazijimudu, wale ambao huenda hawawezi kujilipia. Tuelezee kwamba mnapatikana vipi alafu mnakuwa katika kile chuo, huwa anawapata wapi?
Askofu Makarios kwanza napenda kumshukuru sana kwa fursa ambayo anatupa sisi kama wanafunzi kusomea katika chuo hiko. Askofu kwanza yeye hutembea na pia ako na makanisa mbalimbali na si jinsi ambavyo ati anatupata.
Naam.
Orthodox inajulikana na pia iko na website yake, ukitafuta utaipata tu. Na pia wanakubali wanafunzi, iko na fursa nzuri ya kukubali wanafunzi ambao wanataka kusoma.
Ndio.
Na wale ambao hawawezi kujilipia karo wanasaidiwa pale vipi?
Wanasaidiwa, karo yao hulipwa na pia wao husaidiwa katika malipo ya karo, pia kutafutiwa ajira hapa kule. Ndio.
Labda tu kabla tujaende kwenye mapumziko, Bwana Dickson, tuelezee kwamba wanafunzi wako ni wanafunzi wa aina gani, mnawapata vipi kupitia KUCCPS ama namna gani?
Kwa wakati huu, asante sana Bwana Frank. Kwa wakati huu hatujapata nafasi ya kupewa wanafunzi na KUCCPS, lakini kile ukiangalia kile chuo kilianzishwa kama cha kufunza computer packages, ilikuwa basic knowledge. Lakini kukawa na ile need ambayo Archbishop Andreas Makarios aliona kuna need, kwa sababu mtu anakuja aulizia aseme packages peke yake haiwezi ikamsaidia.
Yes.
Sasa hawa vijana wengi wamelelewa pale, na vile Ruth amesema Umae, Askofu Makarios hutembea sana.
Naam.
Hata ni hii COVID imemfanya yuko Nairobi, amezunguka sehemu yote ya nchi. Sasa akifika pale, kuna wale wako chini yake watakuja wamwambie tuko na kijana hapa ako na shida, tungependa asaidike. Hivyo ndio wanafunzi wengine huwa tunawapata, na wengine wako catchment area hapa pale Ruta, wanakuja pale. Kulikuwa na program inaanza kama feeding program, wanakula wanaenda nyumbani wengine. So ikafika mahali akaona lishe ya mwili peke yake haiwezi ikasaidia, pia lazima ulishe akili.
Ndio.
Na pia ni vizuri, kuna huu msemo wanapenda kutumia sana kwa Kiingereza, nifunze jinsi ya kuvua, mimi mwenyewe nikaende kuvua.
Ndio.
Ndio huu rallying call yake akaamua, hapana, wacha ni ulete hawa vijana pamoja niweze kupatia elimu ambayo itawasaidia kama vijana.
Aha.
Sawa, wakati mwingine kuna wale ubahatika paka wanaenda kusoma ng'ambo, na kuna wale ambao tunajua tunabaki nao pale na tunawaendeleza katika hii dari la kuhakikisha kwamba wamesoma na wamepata funzo ambazo zitawasaidia pale nje. Yeah.
Kwa hivyo ni vijana ambao wamekuwa pale, umeridhika vipi kuhusiana na viwango vyao vya mafunzo? Kwa mfano, je, wamejitokeza kuwa watu ambao wamejifunza kutengeneza magari, kushona nguo ama kufanya nini?
Ukiangalia wengi wa pale wametoka pale na wamepata ajira mbalimbali. Hata wiki iliyopita vile hajatoka sana, amekuwa akikutana na wengi ambao wamejisimamia, wanakuja wanasema shukrani kwa kazi nzuri uliotupa, kwa sababu amewapatia ile chance na wameng'ang'ana kabisa kimaisha. Na akiona pia uwezi ukapata, naongea na marafiki, kwa sababu hawezi kosa marafiki, kwa sababu kiwango chake yuko na marafiki. Sasa marafiki wengine wanachukua wanafunzi na wanaenda katika taasisi mbalimbali kufanya nao kazi. Yeah.
Na pale Bwana Mukhwana alitaja pale kwamba unaweza ukapewa gari ambayo ni Peugeot ya miaka ya 70. Sasa sijui alivyotaja kwamba tuende na wakati, kwamba tutafute ufundi ambao unaendana na teknolojia ya karne ya 21. Je, mnazingatia hilo?
Tunazingatia hayo kabisa, kwa sababu sisi kama chuo na mimi kama binafsi, kuna huu msemo ambao unasema youth, they are educated and learned about their times, but they all have good experience of life. Saa hiyo picha iko, lakini kitu cha pili pia, kwa sababu vijana kuna maswala ibuka na maswala ibuka, teknolojia ni swala ambalo ni tunaita kama maswala ibuka.
Yes.
Wakati huu huwezi ishi bila teknolojia.
Naam.
Simu, redio, runinga. Sasa tuko runinga hapa. Runinga ambayo ilikuwa pale siku zilizopita si ya wakati huu. Sasa lazima tuende na wakati. Ndio unaona ukikuja kwa computer lab yetu pale iko kwa standard, kuja kwa fashion and design iko na ile mashine ambayo iko standard ili kusaidia hawa vijana kwa teknolojia ambayo ikibadilika lazima ibadilike. Ndio nashukuru TVETA, na nikaangalia nikaona kozi zao, nimekuambia Bwana Frank, ni 278.
Naam.
So ukiangalia it is a very pool, it's a very big pool ambayo unaweza chagua somo ambao unataka kufanya, na kupitia hapo vijana wanaweza jisimamia na kufanya mambo yao. Na kitu kingine ambacho ningependa kusema, masomo ya kiufundi haisaidii peke yake ajira peke yake.
Naam.
Pia kuna kitu kinaitwa social intelligence.
Yes.
Social intelligence ni kwamba vile tuko hapa, taa ikazima hapa, sisi wote ambao tuko hapa, kuna mtu mmoja ambaye atakuja haraka haraka aweze kufix hiyo taa.
Si lazima tuite yule mtu ambaye anajua. Sasa utaangalia hata anajua Frank, ukienda nyumbani ama ukitoka, miaka pale nyuma ungepata kuna pipe mingi zimepasuka kwa barabara na inamwaga maji.
Ndio. Inamwaga maji.
Lakini siku hizi ni rare sana upate pipe imepasuka na
Asante, naomba ushikilie hapo manake umeleta uhondo kweli kweli kwamba sasa ufundi ndiyo mambo yote katika kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa watu wa manufaa katika jamii, na ndiyo maana katika kipindi cha Dau la Elimu hii leo nimewaleta watu ambao wanafafanua kwa undani swala hili zima la kuchangamkia masomo ya ufundi. Tuko naye dada Ruth Omaye, tunaye Daktari Juma Mukhwana, tuko naye ndugu Dickson Nyambuhu ambao tuko nao katika kipindi hiki cha leo. Usiende mbali, tukirudi basi tutakuwa tunapokea jumbe zako kupitia nambari bila malipo ya SMS 22155 22155. Jina langu ni Frank Otieno na hii KTN News, kipindi ni Dau la Elimu.